Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine ya simulizi yetu ya Kifo cha Mchepuko. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Hasani, yani yule mfanyakazi wa ile hoteli, alipokuwa akitembea kwenda kuwanunulia chipsi wateja wake wale waliomwagiza akina Abdukadri, alionana na yule mwanamke aliyefanana kabisa na yule mteja wake kule ndani. Akawa akigeuka mara kwa mara akimwangalia, lakini mara moja alipogeuka walikutana uso kwa uso, macho kwa macho. Hasani akaona labda mtoto kampenda. Akajaribu tena wakati mwingine kugeuka nyuma, lakini Hasani alipogeuka hakumuona kabisa yule mwanamke tena, ametoweka. Akashangaa, imekuwaje? Anaona watu wengine tu pale, lakini yule hajamuona. Imekuwaje? Atakuwa ametowekaje? Au jini? Akasema ngoja nigeuke kabisa mwili mzima. Kwa hiyo Hasani akageuka kabisa na kutazama. Pengine alihisi ametazama kwa haraka haraka ndio maana hajamuona yule msichana, lakini aliona watu wengine tu, ila mwanamke anayefanana na yule msichana hakuonekana kabisa. Jini nini? Aliwaza Hasani na kupuuza mawazo yake ya kutazama makalio ya wasichana. Huyo akaondoka na kuelekea ofisini kwake. Naam, Hasani alipofika pale ofisini kwake, moja kwa moja akaufuata mlango wa chumba namba 11, akatega sikio kusikiliza kinachoendelea ndani ya chumba hicho, lakini hakusikia chochote, sio mlio wa kitanda wala miguno ya kimapenzi. Akajua kuwa waliopo ndani walikuwa wameamua kujipumzisha baada ya kufanya mambo yao. Hapo akaamua kugonga mlango kidogo, lakini hakupewa jibu lolote toka ndani zaidi ya harufu ya manukato. Hasani akagonga tena mlango, akarudia mara kadhaa, huku akiongeza mapigo ya upigaji ya ugongaji bila kupata majibu yoyote. Ndipo Hasani akahisi kuwa labda kijana Abdul atakuwa anaendelea na mambo yake au labda amelala, lakini ni nje ya kitanda. Hivyo akaona awape nafasi ya kufaidi zaidi au ya kupumzika wakishamaliza, lakini lazima yule Abdul atafuata mapokezi mzigo wake, kuchukua mzigo wake aliowanunulia. Basi lakini kwa mujibu wa Bwana Hasani, anasema yalipita masaa 3 bila kumuona Abdukadri akija pale kuchukua mzigo wake pale mapokezi. Ndipo sasa Hasani alipoamua kwenda kugonga tena mlango wa chumba namba 11, ambapo hakukuwa na jibu wala dalili ya jibu toka ndani ya chumba hicho. Hasani katika maelezo yake akasema kwamba alipoona hivyo akajua kuwa labda pengine mteja wake huyo alikuwa ameamua labda kuondoka kimya kimya, lakini hiyo haikumuingia sana kichwani. Basi Bwana Hasani akaendelea kusubiri, lakini akaona ngoja aende tena akasikilize mlangoni. Akatega sikio kwa mara ya pili na kusikiliza ndani, ikawa kama mwanzo, hakusikia chochote, hakukuwa na dalili ya uwepo wa watu ndani. Ina maana alishaondoka kimya kimya au? Alijiuliza Hasani kabla hajapata wazo la kuzunguka nyuma ya nyumba hii ya kulala wageni ili akachungulia dirishani kuhakikisha kama wateja wake bado wapo ndani au la. Sekunde chache baadaye tayari Bwana Hasani alikuwa ameshazunguka jengo la hoteli hiyo iliyopo Madungu, pembeni ya mji wa Chake Chake. Kitu cha kwanza Bwana Hasani aliona kuna jiwe kubwa sana chini ya dirisha lile ambalo lilikuwa wazi. Hakushangaa sana, maana hakukumbuka kwa mara ya mwisho alipokuwa anachungulia wateja wake wa kiasi kama cha siku 4 hivi zimepita. Yeye ana tabia hiyo ya kuchungulia wateja wake. Kama aliliondoa hilo jiwe au hakuliondoa hakumbuki. Hivyo akasimama juu ya jiwe lile pale kwenye dirisha. Basi ambapo dirisha lake lile lilikuwa wazi na pazia lake lilikuwa wazi. Hivyo ikawa nyepesi, kazi nyepesi kwake yeye Hasani kuweza kuchungulia ndani ya chumba hicho pasipo kujiuliza kwa nini dirisha lilikuwa wazi kiasi hicho, wakati aliwasikia wawili wale wakikumbushana kulifunga dirisha kabla hata ya kuanza mambo yao. Naam, ile Hasani alipochungulia ndani ya chumba kile alishtuka na kujikuta akianguka kwa uoga mkubwa uliompata. Mama! Alipiga kelele Hasani huku akiinuka na kujaribu kukimbia, lakini akajibwaga chini kwa miguu yake kukosa nguvu, maana alishtushwa na kuogopeshwa na hali ile aliyoiona mle ndani. Ukweli ni kwamba japo Hasani aliweza kuona mwili wa mtu mweusi kama mkaa ukiwa umelala sakafuni, Mwili wa mtu ambaye ulikuwa na dalili nyingi sana za kuwa ni Abdukadri yule yule, ni kutokana na zile ndevu na nguo alizokuwa amevaa, lakini kwa sasa alikuwa amebadilika kabisa. Yaani amebadilika sana na kuwa mweusi kama aliyebanikwa kwenye moto mkali. Usingeweza kuamini kama yule ndio yule kijana Abdukadri ambaye ni chotara wa Kiarabu kabisa aliyekuwa mweupe. Basi Hasani aliinuka haraka pale chini na kuanza kutimua mbio kuelekea barabarani, huku anapiga kelele kama mtu aliyechanganyikiwa. Jini! Jamani jini! Hivyo ndivyo alivyokuwa anasema, akiamini kuwa yule Abdul atakuwa ameuawa kwa kunywewa damu yake na yule jini. Japokuwa amefika hapa Pemba hakuwahi kuona wala kutokewa na jini. Tena aliamini kuwa jini mwenyewe ni yule yule mwanamke yule ambaye alishawahi kusikia habari zao mara nyingi sana hapa kisiwani, ukizingatia kuonyesha dalili ya kuwepo mle ndani. Basi Hasani alipofika barabarani alisimama kwa sekunde kadhaa huku akipiga kelele za jini, jini, huku watu wakimshangaa, maana alikuwa anaendelea kupiga kelele kama mtu anayeweweseka, jini, jamani jini, jini jamani. Kwa wasiomfahamu kilichotokea sasa, wakajua kuwa Hasani ni chizi fresh tu, lakini ukweli ilikuwa ni tukio la kushangaza kwa Hasani aliyeamini kuwa Abdukadri aliyeuawa aliuawa na jini tu. Baada ya dakika chache za kuweweseka, ndipo Hasani akapata wazo la kwenda kituo cha polisi ambacho kilikuwa karibu yake. Ni kile cha Madungu Polisi ambacho kilikuwa mita chache tu toka pale hotelini, ambapo alitoa taarifa ya kifo cha kijana yule ambaye sio mgeni machoni na masikioni mwa wakazi wa Chake Chake, maana Abdukadri alikuwa ni mfanyabiashara na mwagizaji wa vifaa vya wakina mama toka nchi za falme za Kiarabu. Naam, polisi walifika eneo la tukio na kukuta mwili wa kijana Abdukadri na kuuliza kuanza kuangalia uchunguzi wa kina, ambapo kwa msaada wa madaktari sasa waligundua kuwa kijana Abdukadri amekufa baada ya kukaukiwa na damu, japo kulikuwa na utata mkubwa sana madokta kushangazwa na ukaukaji ule wa damu. Kwa mtu ambaye ameingia mwenyewe pale hotelini na kuja kukaukiwa damu na kufa mara moja, hapo kila mtu alifananisha kifo hicho na vifo vingine kadhaa vilivyowahi kutokea miaka ya nyuma. Vifo vya aina hiyo hiyo ilikuwa imehusishwa na jini wa kike anahusika na vifo hivyo. Lakini kuna mtu mmoja pekee anayefahamika kwa jina la John Joseph hakulizika na maamuzi hayo au imani ya wananchi wa jeshi la polisi hapa kisiwani Pemba kuwa kuna jini anafanya mauaji hayo. Hivyo amekuja ofisini kwetu sasa kuomba tufanye uchunguzi wa kina ili kubaini ukweli juu ya mauaji hayo, na wewe ndiye uliyechaguliwa sasa kwenda kisiwani Pemba kufanya uchunguzi huo, alisema Bwana Wilfred Mbogo, mkurugenzi wa kampuni binafsi ya upelelezi na uchunguzi ya MSC Mbogo Spycom. Alipokuwa anamalizia kunisomea habari hiyo ya kutisha nikiwa nimekaa mbele yake ndani ya ofisi yake. Basi mimi sasa, lakini mimi nikaanza kubisha. Lakini mkurugenzi, inawezekana vipi mimi nikaenda kumchunguza jini? Licha ya kwamba hii ilikuwa ndo kazi yangu ya kwanza toka nirudi kutoka nchini toka masomoni, na nilikuwa natamani sana kupata kazi japo moja tu nionyeshe uwezo wangu, lakini kwa jukumu hilo kwa kweli nilikuwa mbishi kidogo. Ni kutokana na sababu ambazo nitakueleza hapo mbele. Japo ubishi huo haukuweza kuzaa matunda, maana amri ilikuwa ni moja tu, ni kwenda kisiwani Pemba kuchunguza kifo cha Abdukadri. Lakini kichwani kwangu nilipanga kwamba nitaenda nitazuga tu ili muda upite, kisha nirudi na kusema kwamba sijafanikiwa. Basi yale ndio yaliyokuwa mawazo yangu sasa. Kwa hiyo mimi ni huyo nikaenda. Sasa baada ya mambo hayo sasa kupita kichwani kwangu, katika shule sasa ya sekondari, chuo na chuo kikuu cha Dar es Salaam nilikokuwa nasomea mimi usalama wa nchi na mahusiano ya kimataifa, nilipewa jina kutokana na jinsi nilivyoweza kuingia kwenye mahusiano na baadhi ya wasichana ambao walionekana kuwa ni wa kipekee, labda kutokana na hali zao za kimaisha na nini, basi nikapewa jina mimi. Basi baada ya hapo sasa, napenda kujiita mkono wa jini, yaani nisiyeshindwa kitu. Jina nililojipatia mimi mwenyewe nikiwa kwenye mojawapo ya vyuo vya kipelelezi nilivyowahi kupitia, ikiwa ni sehemu ya kujinadi na kujisifu tu. Yap. Nimeona sasa nieleze hili swala, ingawa limepita kidogo muda, lakini ndivyo jinsi ambavyo lilinitokea mimi nikiwa kijana ambaye nimetoka kusoma kwa habari ya mambo ya upelelezi, na sasa nakuja kupewa kazi yangu ya kwanza kwenda kufanya hayo mambo. Basi japo ni muda mrefu umepita. Ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 5 2005, ni kabla ya miezi mitano kufanyika uchaguzi mkuu Zanzibar. Sasa mimi ndo nimepewa hiyo kazi. Hiyo ilikuwa ni sasa nianze safari. Nikaanza safari na kwenda Pemba. Tukahitimisha safari hiyo ni kuchukua takriban masaa 17 toka bandari ya Dar es Salaam. Ukweli muda wote wa safari nilikuwa sina amani moyoni mwangu, japo mimi kimuonekano ni mpole na hilo nalifahamu toka mdogo, lakini safari hii upole wangu ulizidi maradufu kutokana na kile kilichonifanya nikose amani juu ya hii safari. Ni mambo matatu. Moja ilikuwa ni kutokana na kipindi ninachoenda ambacho ni kipindi cha uchaguzi kule Zanzibar. Na mimi nafahamu kabisa vizuri mikasa ya uchaguzi jinsi inavyokuwaga, hasa ukizingatia uchaguzi uliopita nyuma yake wa mwaka 2000 ambao ulikuwa habari nyingi za vurugu na vurugu vurugu za mwaka huu wa 2005. Hapa ndo naona ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi mbaya zaidi. Ni kwamba kulikuwa na uvumi wa kwamba kuna watu kutoka Tanzania bara wameingia kule visiwani kuongeza nguvu kwenye chama fulani cha siasa katika kupiga kura. Hivyo kila mtu mwenye asili ya kutoka bara kwa jina la utani Chogo alishukiwa kuwa ni mmoja wa wanachama ambao walikuja kuvuruga uchaguzi kule. Hiko ndo kilichoniogopesha, hiko cha kwanza. Pili sasa, nilikuwa nikihofia sana kuhusu habari za majini. Ukweli nilishawahi kusikia habari nyingi sana za mitaani kuwa Pemba kuna majini mengi sana, na kwamba unaweza kumwona mtu unaongea naye vizuri kabisa, kumbe ni jini, na kwamba wakati mwingine majini hao wanaweza kukuchukia na kukudhuru bila sababu yoyote, au wanaweza kukupenda na kukung'ang'ania uwe mpenzi wake, huku wakikupatia masharti magumu sana katika mapenzi yenu, na endapo utashindwa au ukakataa kutimiza masharti yao, basi cha moto utakiona. Na ukichukulia mimi sasa kama mimi, sio kwamba najisifu, ila kweli kutokana na jinsi nilivyo na muonekano wangu, umeshawasumbua wasichana wengi sana toka nikiwa shule, hasa kipindi nikiwa kwenye michezo ya shule sekondari Umishunta, nikiwa mchezaji wa basketball. Wasichana wengi sana walinipenda na walipenda kuwa na mimi, na walikuwa wakinitumia vizawadi zawadi kama vile postikadi na mialiko ya matembezi pamoja. Basi nilipata wasiwasi kuwa lazima hata majini nayo yangenipenda tu. Lakini hiyo sio kesi sana. Kesi ipo hivi. Niliwahi kusikia kuwa kuna majini ya kiume ambayo ubaka binadamu wa kiume. Yaani hapo ndo nilipoona sasa dunia ni ndogo na kulaani kazi hii ya upelelezi, yani ambayo mwanzo niliona kuwa kama inanifaa kutokana na kipato kikubwa, na sasa najua kwamba ule mshahara wa 1,800,000 kwa mimi mfanyakazi wa miaka 3, wakati mfanyakazi wa kawaida alikuwa analipwa shilingi ngapi? 98,000. Lakini sasa kwa kama kima cha chini cha mshahara. Basi niliona sasa naweza kukuta mambo ya ajabu. Basi kitu kingine unaweza kukuta kifua au kitu chochote ukakipiga teke nacho kikawa kinakuuliza kwa nini unanipiga teke, na ukitaka kukimbia ungekikuta mbele bado kinakuuliza, na unaweza ukapatwa na matatizo makubwa. Ukweli nilizidi kukosa amani. Haya, hiyo ni ya pili. Ya tatu sasa, kazi yenyewe ambayo nilikuwa ndo naenda kuifanya ilikuwa ni inahusishwa na imani za kishirikina na majini. Ili kuwa kazi yangu ya kwanza hii, zaidi ya hapo upelelezi nilikuwa na ufahamu ule wa kwenye vitabu peke yake, yani chuoni. Lakini hakika iliniogopesha sana, maana niliamini kuwa kama ni kweli watu hao wameuliwa na jini, basi hilo jini tayari litakuwa limeshajua kama kuna mtu ametumwa na anaingia Pemba kwa ajili ya kuchunguza mauaji ambayo lenyewe ndo liliyoyafanya. Na kibaya zaidi, hakuna mhalifu yeyote ambaye anaweza kumwacha salama mpelelezi anayemfuatilia. Hiyo ndio moja ya kitu nilichojifunza, kwamba sasa ina maana huyo jini atakuwa ameandaa vita na mimi.
Niliendelea kuwaza hata niliposhuka toka kwenye meli ya MV Mapinduzi kwenye bandari ya Mkoani Pemba ya Kusini, ambapo niliweza kuona mandhari ya Pemba jinsi ilivyo. Kilichonishangaza sasa na kunivutia ni uvaaji wa wakazi wa kisiwa hiki ambao ni kama vile utamaduni wao. Wanawake walikuwa wanavalia magauni marefu ya kupendeza, huku idadi kubwa wakiwa ni wasichana ambao kwa asili ni kama machotara hivyo wa Kiarabu. Sema hawakuwa na maumbo makubwa kama walivyo wanawake wa Tanzania bara, yani hips na makalio. Vijana wa sasa wanaita msambwanda, ila sura zao zilikuwa ni nzuri na za kuvutia. Ila sikuwa na uhakika juu ya maumbo yao sababu walivalia magauni marefu na kuficha nywele zao na kwa mtandio, huku wengi wao wakiwa wamevalia mabaibui meusi. Kwa upande wa wanaume sasa, wengi walikuwa wanavalia kawaida tu, suruali, mashati ya bila kuchomekea na viatu vya wazi, yani sandals. Nilikatiza kwenye geti la kutokea pale bandarini na kufika eneo la stendi ya magari yaendayo sehemu mbalimbali, ikiwa pamoja na Chake Chake, Mtambalile, Konde, Wete, yani Pemba ya Kaskazini. Basi nikaungana na wasafiri wenzangu tukaenda tukapanda gari. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Hapo sasa ndiyo mwenzetu huyo anaenda kupanda gari ili aelekee huko Chake Chake ambako ndio kazi yake na kwenda kufanyika, kumpeleleza huyo jini muuaji wa watu. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza, ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Asante, kwa heri.